Ni nunu for lunch for supper. You exactly know what happened to Otuoma. That's why you are not bringing up the issue ya Otuoma. You know it. You know what is eating Otuoma. Kwani wewe wa kwanza? Wanawake wangapi tumeona wakifanya wengine lame? Wanawake wangapi tumeona wengine akipatia wengine sumu wakufe? Wanawake wangapi tumeona wengine wakikata wanaume wao shingo? Wanawake wangapi tumeona wakitengenezea wengine mahali ya ajali zifanyike? Wanawake wangapi wameenda kwa mganga? That's the reality. Wacha kuleta kisirani. Hakuna cha live goal, wacha mtu atume Kenya yako nayo. Nimesema hakuna kitu nani huyu Rachel Otuoma ananiambia. Rachel Otuoma ni kome kabisa. You cannot be telling me Peter umfungulia live ya ule ex wa Rachel Otuoma. Usijifanye kata zote. Ukinipigia simu ukiniambia mpaka ni huyo baby mama ya Otuoma. Rachel Otuoma. Mimi usijaribu kukanyanga line zangu. Mimi ni short wire. You trigger me ni hivyo. Uliza Githaiga, sinanga siri. Uliza ule mtu ananijua vizuri sina siri TikTok ni Githaiga. Endeni muulize Githaiga. Sina siri. Kenya nakwambia ni kenye imefanyika. Unanifungulia live. Kuongea nini? Kusema nini? Wewe ulikuwa unakota pesa kwa jina ya pasta. Ni kama vile niliokota pesa kwa jina ya mtoto. Mkufia kahama mochari. Nikaja nikaambia TikTokers, excuse me. Mkufi tumemtafuta. Amehama Mkufi. So mnisamee. Huyu ndiye alinidanganya. Sawa, nikasamehewa. Wewe uliokota pesa kwa jina ya huyo nani? Kwa jina ya huyu Otuoma. Saa hii ya Otuoma na pasta. Saa hii unasema imewekwa kwa diet. Diet gani ya bwana yako anashughulikiwanga na yeye ni pasta na mtu tofauti na si wewe? Unamshughulikianga tu ukija kwa kamera ukitafuta pesa. Unamwachanga kwa nyumba ukienda kwa nani? Si unaachanga akishughulikiwa? Kama shingo imekataa kurudi hivi ni kama unamwekea jeki irudi. Msinilete ujinga mimi. Kupafu. Ni mara ngapi umelala kwako? Sio mara inahesabika. Nikome mwanamke. Nikome. Nikome sana mimi. Nikome. Hata I am going through hardship. Which hardship? Unaajiria.
Ah, guys, mi sometimes hushangaa nini ukuanga shida ya huyu Peter Kioi. Sasa surely, is this the time yenye huyu mwanamume anafaa kukuja hapa nini hapa social media kuja kupanua hiyo mdomo yake kubwa na furthermore ako live? Na watu wenye wako kwa hiyo live ni watu wenye wako na akili timamu kweli? Are they normal? Ati sasa they are gifting him. Simwache huyu mwanamke Rachel Otuoma anini apumzike for once. Simumwache tu atulie, atulize akili yake. Amwone bwanake kwanza. Sasa huyu Peter Kioi mwenye anakuja kupweka hapa. Ati sijui oh, ati Rachel Otuoma ati ni mara ngapi ulikuwa unalala kwako. Kwani ulikuwa unalala na wewe Peter Kioi? Peter Kioi alikuwa analala na huyo Rachel Otuoma. Mimi by the way ushindwa shida ya huyu Peter Kioi hukuanga gani? Guys, sijui kama mnakumbuka ile story ya kuna ile story ya Brian Chira. I'm sorry kuja kuiongelelea hapa. Sijui kama mlisikiza matope yenye huyu Peter Kioi alikuwa anaongelelea. Sijui mbona wao wanangoja, mbona alikuwa anangoja nani huyu, alikuwa anangoja nini kama alikuwa na hiyo siri? Alikuwa anangoja nini ndo huyu Otuoma akikufa ndo akuje kunini kutoa hiyo siri yake hapa, kuja kuianika hapa. Guys, let me tell you for free. The dance of a mad man or a mad woman only sounds. Guys, sijui kama mnanisikiza. Only sounds funny Kwa mtoto wakati si family member wako. Au unaonanga mtu wazimu akidansi hapo kwa soko, unacheka tu juu si family member wako, hamko related na yeye. Ile siku yenye itakupata ndio utajua the pain. Ndio utajua hiyo kitu inakuanga na uzito gani. Hii umbwa inapweka hapa, acha sasa nimuite umbwa. Na ile matusi yenye anakuanga nayo. Hii umbwa yenye inaitwa nini Peter Kioi. Inakuja kupanua mdomo kubwa hapa. Sijuzi ni yeye amesema sijui mtoto wake amekufiwa, amekufa sijui mkamchangia, si mlimchangia, si mliingia online mkamchangia pesa. Nyinyi watu wa TikTok, si waliingia online wakamchangia pesa, waliingia live wakachanga pesa. Hapana. Ile siku yenye kifo itawahi pata huyu mwanamume, ni kama kifo haijaimpata, ni kama hajai kufiwa. Hatusemi Rachel Otuoma alikuwa 100% sijui tuseme ni malaika. She's a human being. Ni binadamu mwenye ako sawa. Hormones ziko sawa. Hatujasema ni malaika. At some point pia yeye, sijui guys kama mnafikiria towards my direction vile nafikiria. Acha huyu Peter Kioi anyamaze, aache huyu mwanamke amourn kwanza bwanake. Hiyo story ikiisha, akisha heal, alafu ndo apeleke alete hiyo mdomo yake hapa. Lakini hata hivyo hatuitaki. Hiyo mdomo yake hatuitaki. Tumechoka naye. Acha akatulie Rachel Otuoma amalize mazishi ya bwanake akamzike. Sijui guys nyinyi mko na maoni gani? Sijui nyinyi mko na maoni gani? Huyu mwanamke Rachel Otuoma aliolewa na harusi. Otuoma alioa bibi yake na harusi. Walikula viapo for better for worse. Rachel amekuwa available, amekuwa supportive, amesimama na huyu Otuoma hadi Otuoma amelala. Sasa wana hiyo kelele yake yenye unaleta hapa. Ati mlipatana na yeye sijui face to face, mkaongea na yeye. After kuongea na yeye si basi mngemaliza hiyo story na huko. Mbona unanga siri na uko proud unatuambia tu unanga siri? Si ukuwe mwanamume for once. Me guys, I'm bored. Nimeboeka na huyu Peter Kioi. Not once, not twice, yeah. Familia za wenyewe zikipatana na misiba, hiyo ndio time yenye anapatanga nini chance ya kuja kuiongelelea hapa. Achana na Rachel Otuoma, amourn bwanake. Mnasikia guys? Ambia huyu, pelekea huyu Peter Kioi salamu, kamwambie aachane na Rachel Otuoma for now. Aachane na yeye kabisa. Atafute content ingine yenye anaweza fanya, lakini aachane na huyu mwanamke kabisa. Whatever this lady is undergoing at the moment, guys, I know hamwezi elewa. Kama hujai kuwa kwa kiatu ya huyu msichana yenye ako saa hii, huwezi elewa. Wale wenye washai kuwa kwa hiyo kiatu, nendeni mkaambie mwanamume ajiheshimu. Na aheshimu watu wengine. Misiba ya wenyewe isikuwe ndio inakuanga furaha yake nini kuja kuropoka hapa online, kuja kuanika ujinga yenye haiko. This is not the right time. This is not the right time ya kuja tunapenda chai, hakuna mtu mwenye hapendi chai. Huu umbea tunapenda, hii udaku tunapendanga, lakini sometimes onanga mahali penye time, onanga wakati unakuja kukunini kutuletea udaku, kutuletea chai. At the moment you don't want it. Just leave this lady alone. Mwachane na yeye kabisa. If there is no way you can support her, just leave her alone, let her be. Mwache saa hii akae vile yako. Hakuna mtu mwenye nitasema aje guys, lakini but I think you understand what I mean. Yeah. That's all guys. I'm bored, I'm completely bored. Nimeboeka sana na huyu Peter Kioi. Mfikishie huyu ujumbe, mmwambie afanye poa. Hata nashindwanga sako ya huyu mwanamume yenye huwa anatembeanga nayo. Hakuna friend yake mwenye huwa ashaiona Ona kwamba huyu jamaa huwa anakoseanga, wamkalishe chini hata wamuongeleshe, wamwambie hapana, this is not the right direction to go. Guys, let's meet in our next video. Tutakutana kwa video nyingine. Mambo ya Peter Kioi, mi siazani nayo. Nimeboeka na huyu jamaa. Otherwise guys, if you haven't subscribed to my channel, kindly subscribe. Hit that notification button. The moment I upload a new video, you'll be the first one to be notified. Tukutane kwa next video. Bye.